Tanga Handeni kuhubiri Injili. Sasa walipoanza kuhubiri Injili, wale wanaitwaga wazee wa mji, wale mababu wa mji wakasema hapa hakuna Injili, hakuna Yesu kuhubiriwa hapa. Tutapambana mpaka Injili ife hapa, hakuna kuhubiri. Wanasemea chini chini. Siku ya kwanza, siku ya pili, Injili inahubiriwa. Wakaamua kuja live. Wakasema sikiliza nyie vijana, kesho msihubiri Injili. Mkihubiri akiondoka mtu msitulaumu. Wasema kwa hiyo mmekuja kututisha. Kwa hiyo mmekuja kututisha. Wakasema Injili itahubiriwa. Wakasema sasa tusirumbane. Ikifika kesho mkipanda madhabahuni, mkipanda tu madhabahuni, na sisi tutakuwa kwenye nyumba ya pale mbele ya madhabahu yenu. Alafu sisi tutafanya vyetu na nyie fanyeni vyenu. Atakayeshinda huyo ndio mwanaume. Wale vijana wakasema tunataka kushindana na wachawi. Tunapambana. Kesho tunahubiri. Ilipofika kesho yake, vijana hawakula, hawakunywa. Alafu yule mhubiri akawapanga kijana mmoja hapa, mwingine hapa pembeni ya madhabahu, wawili kule nyuma. Wakasema tuone. Kijana aliposimama madhabahuni anasema haleluya. Wazee wakamnyoshea kidole. Wanauliza vipi, are you ready? Uko tayari? Anasema wazee, niko tayari. Anasema na sisi tuko tayari. Tuanze kazi? Ndio. Haya, tuanze kazi. Baba, oh, huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Alitoka, kuna yule nyoka tunamuitaga nani yule? Yule anagongaga hapa. Kobra si yule anatema mate?
Koboko.
Koboko. Akatoka aina ya huyo nyoka kule kwenye nyumba ya wazee, anakuja ana hasira, anacheza kichwa, yuko tayari kumgonga mhubiri wa Bwana. Alafu mhubiri ametiwa ganzi na Roho Mtakatifu, ameganda kwenye madhabahu. Nyoka akaja hatua tano, akaganda, haendi mbele, harudi nyuma, hashuki chini, wala haendi juu, haendi kushoto, haendi kulia, ameganda. Alafu I say, miujiza ikifanyika unaona kuna kitu kinawaka moto ndani. Alafu kijana akaanza kuandika 4 akiwa amesimama, anatikisa tu mguu, anajua ushindi ni kwa watu walioko ndani ya Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anatikisa, anatikisa. Alafu akauliza, wazee vipi? Hiyo ndio silaha yenu ya mwisho? Wakasema yeye ndio hiyo. Akasema sasa angalieni muujiza. Akasema nyoka, na kuamuru katika jina la Yesu, anguka chini. Nyoka akadondoka. Watu wa Mungu, kumbe sio nyoka, akageuka mbwa. Yule mbwa akakimbia, amekunja mkia, akarudi kwa wale wazee. Alipoingia ndani ya ile nyumba, mkutano mzima unasikia kile chumba kilio, uwe, uwe. Kumbe aliyekuja kama nyoka, aliyedondoka akageuka mbwa. Kumbe sio mbwa wala sio nyoka, ni mmoja wa wale wazee. Kumbe alikutana na kisago cha Yesu. Alipofika kwenye nyumba akafa, akawa marehemu. Mwambie jirani yako usicheze na Yesu. Mwambie Yesu ni mtuliza dhoruba. Usiogope mabaya yanapokujia, usiogope vita inapokujia. Wakati ukifika, mtuliza dhoruba wako atatuliza dhoruba. Na mimi natangaza katika juma hili, dhoruba zote za mahali hapa zitanyamaza kimya. Uchawi wote mahali hapa utanyamaza kimya, na sauti hii wakaisikie na vitu vyao vikasikie na vikanyamaze kimya. Simama juu. Leo ni siku ya kwanza, hatuna mambo mengi. Simama juu nikuombee baraka kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati tunaimba wimbo huu, tafadhali karibu.